Kihika gavana wetu, wapi tano fresh ya seneta baba yao. Asanteni sana.
Ama vipi? Tuko kwa majina ni Geoffrey Kamau Maina. Wengi mnanijua kama kijana wa mtaa, si ni kweli? Kijana wa mtaa sikujipea. Nyinyi ndio mlisema nini? Huyu ni kijana wetu. That's why tumeanzia kwa kijiji. Siasa zetu zinaanzia wapi? Zinaanzia wapi? Na si nyinyi ni madada zetu, mandugu zetu. Inafaa tuanzie wapi? Inafaa tuanzie wapi? Inafaa tuanzie wapi? Hapa ndio mtaani hapa. Hapa ndio mtaa. Hakuna boundary. Hakuna boundary. Hao wengine tuwafunze. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Hizi vijiji ndio mimi nataka kuingia. Si ni kweli? Hizi vijiji mimi nimezaliwa bondeni, nimelelewa bondeni, Machanga na Kivumbini huko kote ni kwetu. Si ni kweli? So pia hapa si ni kijiji yetu. Hao mama zetu, wazee wetu wako wapi? That's why tumesema tunaanzia home. Na hapa ni home kwe? Hapa ni home? Mimi si mgeni. Mimi sio nini? Na sihitaji security. Sihitaji nini? Niko home. Nikikuja nikiingia kwa Michael hapo nikunywe chai, niende kwa mama nani pale nikunywe githeri. Si niko home? Si niko home? Sitaki introduction. Sitaki nini? Hii kiti yetu hatuwezi uza. That's why watu walilia wanataka mtu wa mtaa. Walilia wanataka mtu wa kilio ikaenda kila mahali. Nikasema hawa sio wageni. Si ni kweli? Lazima nirudi mtaa na tuchunge mtaa. Wanasema mimi ni project. Wanasema mimi ni nini? Sikatai, mimi ni project ya wananchi. Because hao wananchi wakitaka kibarua watanifikia mimi. Waseme tunataka mtoto afagie. Si ni kweli? Kama kuna kajanta mahali wananiambia Mau pale kwa affordable tuko na vijana wetu. So mimi si project ya wananchi. Si ni kweli? Waambieni mimi ni project. Waambieni mimi ni project. Lakini wananchi, that's why kilio ya wananchi lazima nisikie na ni tutimize. Hatukuji hapa siasa ati oh sijui nini sijui nini sijui nini. Hapana. Naona mtu mwingine ananua Panado, anaweka mama zetu kwa social media kila mahali. Hapana. Sisi jirani hapa akikosa unga, anaingia kwa jirani, anachukua ngumi moja, anafanya nini? Hiyo ni kitu cha kawaida kwetu, ama ni uongo? Ama ni nimedanganya? So ukinunua Panado uanze kutangazia watu kila kwa Facebook kila mahali. Hapana wa. Useme mama zetu uchi. Hapana. Haiendagi hivyo. Ama vipi? So mimi last week nilikuwa hapa, mkalilia jambo mbili peke yake. Mkaniambia kuna hii hall. Mkaniambia plot zenyu ni kidogo, ni 40 by 80. In case kuna mkutano hamna mahali. Na kuna ka hall akajamalizika. So na venye nilikuja nikagather nikasema kama ni hall tutaimaliza. Nikaambia Michael sitaki ikuwe story. Nataka action. Na hii project ni yenu. Si ni kweli? Nataka fundi watoke wapi?
Nataka watu wa mkono utoke wapi? Hao madada zetu ndio watalete maji wauze kwa plot. Hakuna lori itatoka huko ikuje hapa. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Ama sivyo? Hii project sitaki watchman. Sisi wenyewe ndio tutakuwa nini? Ama vipi? Ati mtu achukue mawe aende akauze ama aibe? Hapana. Sisi wenyewe ndio nini? Si ndio hii mchanga tumemwaga? Si ndio hii mawe tumemwaga? Simiti iko hapo na simiti ingine bado tumelipa iko kwa hardware. So hakuna kitu cha kwama. Kuna mzee mmoja nimepatiwa. Mnamjua? Asimamie. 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 Ni wa hapa. Ni wa hapa. So hii project ukitaka pesa kila siku utapata, ukitaka pesa weekly utapata, haitakwama. Ni sawa? Fundi wetu walipo kama fundi wa wapi? Wa town. Watu wa mkono walipo kama watu, na watu wabadilishane. Sio tuko na watu wengi wa barua. Umesha unabadilisha watu. Si ni sawa? Hii project ni yao. Na ikiisha pia, na ikiisha tukimaliza, nafikiri mnataka wifi na ka TV ama ni uongo? So nimeambia hapa kuna talent wengi sana. That's why nita make sure nimeongea na governor. Wifi imefika wapi? Wifi imefika wapi? Hizo talent zote zitakazo kufanyikia hapa. Hii hall ni yenyu nyinyi wote, si yetu, ni yenyu nyinyi. Si ni sawa? Tuweze kuichunga na tuitunze vizuri na tuikumbuke vizuri. Si ni sawa hiyo? Jambo la pili, nasikia kijiji yote iko na issue ya title. Nilikuwa hapa last week nikasikia kuna issue ya title. Nilikaa chini na governor nikawaambia Nyamaroto waiko na shida ya title. Na sitaki tufanye siasa ya title. Tuko kwa serikali, hatuko kwa fence. Si ni sawa? Governor aliamrisha lazima title zifanye nini? So nitatembea na wanakijiji, nitakuwa na chairman, nitakuwa
Tutafanya kazi pamoja na mheshimiwa kwa kuhakikisha kwamba title zenyu zimepatikana.
na hakuna hata shilingi mtatoa. Si ni sawa hiyo? Sitaki pesa yenyu mwambie sijui toeni 5,000 5,000, hapana. Ni sawa? So mambo ya title hakuna pesa mtafanya nini? Governor nita make sure amesaidia venye inawezekana, na kama ni kufuata mpaka Nairobi, mimi mwenyewe personally nitafuata mpaka Nairobi. Na title Mungu akisaidia zitapatikana by December au by mwezi wa tatu, mtakuwa na kila mtu yake yake. Nikiambia rais wetu Ruto kuna kijiji yetu pale wanataka title, atakataa kweli? Atakataa kweli? Kuna jeshi yako pale Nyamaroto inasema haitaki kitu ingine, inataka title peke yake. Si ni sawa? So munipe nguvu na mtushikane pamoja, muweze kusupport Gikaria. Before nikuje hapa, nimetoka kwa Gikaria nikamuuliza baba, hii hall iko na issue. Akaniambia haina issue, ni tumapeni tulipunga punga kidogo, kuna basari zilinizidia, kama unisaidie. So niko na baraka ya Gikaria. Nikikuja hapa niko na baraka ya nani?
Niko na baraka ya nani? Si nyinyi mliniambia niwamalizie hii. So si mimi ni project yenu. So wenye anasema mimi ni project, waambie mimi ni project yenu. Sawa? Sawa. So according to na hii hall, hizi mawe things zitatoka, tuweze kujenga na ile mawe, si ni kweli? Ndio isikuwe na issue yoyote. Unataka kwanza kazi lini funa? Monday. Hakuna pesa atakosa. So asiwaambie pesa imefanya nini? Si ni sawa? Si ni sawa? Michael. Na mzee. Pesa ya hii project kama ni simiti nimelipa, kuna simiti nimelipa saa hii kwa Idon hardware gani? Sanifa nimelipa hard simiti na saa hii naenda kulipa kama ni chuma, kila kitu itakuwa iko, nitakuwa nikiweka pesa mapema. So hakuna shida ya nini? Na sitaki tuvurugane hapa. Si ni kweli? Tumesema sisi ni kabila moja, sisi ni lugha moja, sisi ni kitu ki. So tusikue na furugu yoyote. Mboka ni mboka. So mtanieleza kama ni pesa, nataka transparency sababu hii mradi ni yenyu, si ni kweli? Si ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. So itakuwa sawa na itaisha vizuri, na itakuwa nataka standard ya juu, sitaki ifanye tu hivi hivi. Ni sawa fundi? Hao wote ni macontractor, ni maengineer, wakiona kaburi inaenda baya watakupiga na mawe hawa. Si ni sawa? So mambo ya hall, I think itakuwa ni past tense. Mambo ya title, Mungu akisaidia tukirudi tena title wazazi wetu watakuwa nazo. Si ni kweli? Na najua shida kubwa hapa ni jara. Si ni kweli? Nataka hata tukipata nafasi moja, si ni nafasi? Nita make sure governor kama kuna nafasi lazima achukue nafasi ya watu wa Nyamaroto. Hata kama ni ya kufagia, si ni jara? Si ni kweli? Na si hapa ndani siku watu wamesoma. Rais Ruto anasema hizi affordable zinaandika watu wengi. So kwa watu wengi pia sisi tutakuwa na watu wawili ama mmoja kwa hizo kazi za, si ni kweli? Kuna hii kazi ya barabara inakuja. Hatutakubali kutawaliwa kwa hii kazi ya barabara. Ati watu watoke Nairobi, Gilgil wakuje watu, hapana. Lazima watu wetu tuchukue ushukani, watu wetu wafanye nini? Si ni kweli? Hata kama ni kazi za mkono lazima tukue ndani. Kwa uwanja yetu, mali yetu. Si ni kweli? Hatutaki wageni. Hatutaki, kila mtu akae kwa mpaka yake. That's why tunaambia wale wengine kuna hii barabara kwenda wapi Nyeri? Si iko hapa? Si barabara kwenda Nyeri iko hapa? So tutaonesha hii barabara, tutatengezea vizuri barabara ndio washike wapi? Ndio washike wapi? Tuambie wenye mji wamefanya nini? Wenye mji wamefanya nini? Wenye mji wamefanya nini? Na hatuwaogopi. Tuko home. Tuko. Juzi tukatukana hapo. Juzi walifanya nini? Wataenda? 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 Hebu kasikia, wataenda nini? Wataenda nini? Hebu imbieni kidogo.
Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Hiyo ni testing. Wanaume hamuongei. Sasa boss, hawa wanaume juu hawaongei, tutafanya nini?
Si ndio? Tupunguze. Ama tufanye kama tumesimama ndio sauti iende. Haya, tusimame kidogo tu. Tusimame mahali huko. Wewe tusimame tu kidogo tupangane.